Ikiwa ni siku chache baada ya kukamilika kwa mradi mkubwa wa maji wa DAWASA katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, wananchi wilayani humo wameanza kuunganishiwa huduma ya maji, ikiwa ni hatua za awali za kuwapatia wananchi hao huduma ya uhakika ya maji safi na salama itakayowezesha kuondokana na adha ya ukosefu wa maji iliyokuwa inawakabili kwa miaka mingi sasa. Kaimu meneja DAWASA wilayani Kisarawe Erasto Mbwambo ameeleza kuwa huduma hiyo sasa inatolewa kwa mkopo usio na riba, ambapo mteja anatakiwa kulipa kwa kipindi cha miezi 12, lengo likiwa ni kuwafikia wananchi waliopitiwa na mradi huo.
Tupo Kisarawe hapa kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji baada ya mradi wetu mkubwa wa maji wa kuleta maji Kisarawe kukamilika. Tayari tumeshaanza kutoa huduma kwa wananchi. Asilimia kubwa ya wananchi wameshakuja kufanya maombi ya wananchi wa Kisarawe, na tumeshaanza kuunganisha hizo connection tayari kwa wateja wetu. Na utaratibu wetu ni ule kwamba tunatoa huduma hii kwa mkopo, na mkopo ule unalipwa kwa kipindi cha miezi 12 na hauna riba yoyote.
Aidha, Mbwambo ametoa wito kwa wananchi kujitokeza kuomba huduma hiyo, huku akiwaasa kutodanganyika na wale wanaojifanya maafisa kutoka idara ya maji.
Wananchi wa Kisarawe, especially kwenye ile eneo ambalo tunalihudumia sisi, wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuomba hii huduma. Na wanachotakiwa wao wakifanye ni kufika kwenye serikali zetu za mitaa kule ili waweze kupatiwa barua za utambulisho. Wakishapatiwa zile barua za utambulisho wanazileta kwetu, tayari tunaanzisha utaratibu wa kuunganishia huduma ya maji. Asitokee mtu yoyote kumwambia kwamba hii huduma inalipiwa kwenye gharama hizi za maunganisho.
Baadhi ya wananchi ambao ni wanufaika wakubwa wa mradi huo wakatoa neno la shukrani kwa serikali.
Kwa ujumla sisi tumeipokea vizuri, kwa hususan mimi mwenyewe nimeipokea vizuri kwa sababu kipindi kirefu na mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, shida ya maji naijua, watu wanaamka saa 8 za usiku wanaenda wanafuatilia maji. Kwa mimi kwa hususan mimi kama mimi nimeifurahia, nadhani hata na wengine vivyo watakuwa wamefurahia zaidi na zaidi.